Bana, wakati wekundu wa Msimbazi wakijiandaa na safari ya kuelekea katika mji wa Khartoum nchini Sudan katika mchezo wa raundi nyingine ya tatu ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh, ambapo mchezo huo huenda ukawa pia una faida nyingine kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Na nimetoka kusogezea story kuhusiana na kikosi cha wachezaji 25 ambao wametajwa na wamepangwa kusafiri kwa ajili ya mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba ndio wawakilishi wetu pekee kwenye nchi ya Tanzania na kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika. Lisali moja lililopita Simba ametoka kututaarifu kwamba tayari kikosi kimeshafika katika airport Terminal 3 kule kwa ajili ya kujiandaa na safari hiyo ya kuondoka bwana kuelekea katika mji wa Khartoum nchini Sudan. Lakini pia kutoka kwa Shaffih Dauda, moja kati ya waandishi wa habari wa michezo wakubwa hapa nchini, naye pia ametupostia picha bwana akionyesha Simba imechukua misosi ya kibongobongo bwana. Wameogopa ile adha ya kwenda kula misosi ya kigeni ikapelekea bwana kutoka mchezoni kabisa, kwa sababu kila chakula ambacho hujakizoea tumbo litashtuka kidogo, umekula nini wewe? Kwa hiyo huenda pia ikawa noma kwa upande mwingine kwa wachezaji. Kwa hiyo Simba imebeba misosi yao bwana ya kibongobongo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakifika kule wanakula misosi yao waliotoka nayo Tanzania. Ile ya kule bwana wataacha kule kule, labda wale vyakula ambavyo pia wanavifahamu, lakini hivyo pia wameona wazingatie kubeba vyakula vyao kwa ajili ya kwenda kutozua sintofahamu baada ya kula vyakula ambavyo ni vya kigeni. Lakini habari njema ni kwamba tayari wamefika airport salama na soon wanaweza kuanza safari ya kuondoka hapa kuelekea nchini Sudan katika mchezo wao wa raundi nyingine dhidi ya El Merreikh. Mimi naitwa Idmola, hii ni SamMisago Sports.